Tukifuata unabii wa ile sanamu aliyoiota Nebukadneza, sasa hivi tupo kwenye zile nyayo. Halo, yani kwenye chuma tulishavuka, tuko sasa kwenye nyayo. Hapo ndipo tulipo sasa hivi. Kutoka kwenye nyayo tunaenda kwenye nini? Kinachofuata ni nini? Ni jiwe lililochongwa pasipo mikono ya nani? Ndicho kinachofuata sasa hivi. Sasa hivi tunatembea kwenye nyayo. Sasa wakati tunatembea kwenye nyayo, watu wengi, kanisa limelala, tunafikiri kwamba tuna muda mrefu bado tuko kwenye kichwa cha nini? Cha Nebukadneza. Wapendwa, dunia imekwenda. Na ndio maana mwandishi anasema inabidi tuinuke na kukimbia, sio wakati wa kutembea tena. Hello? Kama hatukufanya kwa wakati wa amani, inabidi sasa tuinuke na kukimbia kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Na kumbuka hili kwamba unapofanya kazi ya Mungu, kuinuka na kuwaendea wengine, ndipo unapotengeneza maisha yako yafae